Wote watoto wangu wa skuli ya Shaa ambaye mmejiunga pamoja, nawashukuru sana kwamba tumeitikia wito. Leo tumejumuika hapa katika maadhimisho ya sherehe za kuadhimisha mapinduzi ya Zanzibar, miaka 59 ya mapinduzi. Lakini tunawashukuru kwa sababu mlikuja na mlitaka kuungana na Baraza la Manispaa na mmeitikia wito vizuri sana. Tumeweza kusafisha hapa kwa sababu usafi ni afya, usafi ni kila kitu, na usafi pia ni maendeleo. Kwa hiyo bado mimi naomba kuifahamisha jamii kwamba bado ingawa roli ya manispaa ni usafi, lakini usafi unaanza na wewe mwananchi tokea nyumbani. Nyumba hizi za serikali zimekuwa hazileti haiba nzuri, hatuziweki kwenye mazingira mazuri. Kwa hiyo wito wangu sasa, tumeanza sisi, yani tunaendelea kuendelea na usafi, lakini na wao wajue kwamba ni jukumu lao kuweza kusafisha ili zionekane katika mazingira mazuri, kwa sababu nyumba, yani mazingira yakiwa machafu, sisi wenyewe tutakuwa wachafu na baadaye tutaisababishia serikali hasara, kwa sababu taka ni maradhi.
Tumefanya usafi na watu mbalimbali, lakini kinachosikitisha zaidi watu ambao wanakaa kwenye maeneo haya wao hawakutoka hata kidogo. Kwa hiyo nitoe wito kwa mkurugenzi wa nyumba, kwa sababu hawa ni watu wake, amewakodisha yeye. Kwa hiyo aje azungumze na watu wake vizuri ili tudumishe usafi kwenye eneo hili. Na niseme bayana kwamba sisi leo manispaa tumeanza, lakini sasa tutakuwa tunaliangalia kwa karibu eneo hili. Mtu ambaye hatofanya usafi basi ajue zile adhabu za papo kwa papo zitakuwa atakabiliana nazo kwa kweli.
Huu ni utaratibu ambao kama shirika la nyumba wanapaswa wasimamie, kwa sababu hizi ni nyumba zetu za maendeleo, na kwa kuelekea sherehe zetu za mapinduzi tunapaswa tushirikiane katika kufanya usafi ndani ya maeneo yetu na kuyasimamia kwa pamoja.
Leo tumeamua kuja kusafisha kwa sababu tumeona mazingira sio salama kutokana kuna maradhi mengi yakiwemo maradhi ya milipuko, malaria, vipindupindu. Tukaamua kuja kuungana kwa pamoja taasisi yetu, chuo chetu na taasisi nyingine ili kudhibiti na kulinda mazingira yetu.
Hivyo wito wangu kwa jamii, taasisi mbalimbali, serikali na raia wote, tuweze kusafisha mazingira yetu kwa ajili ya kulinda nchi yetu, kuishi salama bila ya kupata matatizo mbalimbali ya kimazingira.